Haleluya! Ndugu ambao mnanitazama na kunifuatilia katika kipindi hiki cha Nuru ya Asubuhi ambacho kinakuja kwenu kutoka hapa Gilgali, naomba niwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai katika asubuhi ya leo, nikiwa natambua kwamba kila mmoja wetu yuko katika jitihada sasa za kujiandaa kwenda kwenye majukumu yake ya siku ya leo, lakini pia akiwa na taraja kubwa ya kwamba katika siku hii ya leo atakwenda kufanikiwa katika mambo yake yote. Hakuna mtu ameamka anataraja la kwenda kuharibikiwa, wala hakuna mtu anataraja la kwamba ataenda kufanya shughuli zake halafu zimwendee vibaya. Najua kila mmoja anataraja la kwenda kufanya kazi zake na apate amani katika kazi zake, abarikiwe katika kazi zake, afanikiwe ndani ya siku hii ambayo iko mbele yake kuanzia asubuhi hii. Na mimi najua njia ya kufanikiwa ni kutembea katika dira ya neno la Mungu. Ndiyo njia ambayo inaweza ikatupa kufanikiwa. Kwa ndio maana na mimi naona kwamba ni vizuri nianze kuleta kwako neno la Mungu ambalo najua laweza kukupa njia iliyonyoka, laweza kukupa uelekeo ulionyoka mbele za Mungu. Asubuhi ya leo tutakwenda kusoma katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15. Tutaanza na mstari wa 11 na hadi mstari wa 19. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 15, tutaanzia mstari wa 11 halafu tutasoma mpaka mstari wa 19. Biblia inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Nataka kuzungumza ujumbe ambao nimeuita kuna maisha si yako. Kuna maisha siyo yako. Nikimaanisha kuna maisha unaweza ukayaishi, lakini Mungu hakukusudia uishi hayo, wala hakukusudia uishi namna hiyo, isipokuwa ama ni shetani amekufanya uishi namna hiyo, au mazingira ambayo yamekupata yamekupelekea kuishi maisha ya namna hiyo, au wakati mwingine ukaidi tu wa moyo wako, au matamanio, tamaa za moyo wako zaweza kukufanya ukaishi maisha ambayo Mungu hakukusudia uyaishi. Narudia, shetani anaweza akakufanya ukaishi maisha ambayo sio ungeishi na wala Mungu hakukusudia uishi hivyo, hata kama wewe usingetaka. Lakini kuna maisha mengine ni wewe tamaa zinakufanya uishi maisha ambayo sio ungeishi, lakini matamanio ya moyo wako yanaweza kukupeleka kuishi maisha sio ambayo Mungu alipanga na kukusudia uishi. Lakini wakati mwingine mazingira yanaweza yakakupata yakakupelekea kuishi maisha ambayo usingeishi. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye Katika hali zote, akiwa ni shetani, ukiwa ni ushupavu wenyewe wa mioyo yetu, au yakiwa ni mazingira yametupelekea, bado Mungu ana nafasi. Tukimpa nafasi, ana nafasi ya kuingilia kati, ana nafasi ya kuturekebishia maisha, ana nafasi ya kutunyoshea maisha, ana nafasi ya kututengenezea maisha, ana nafasi ya kuturejesha ndani ya maisha ambayo yamo katika mpango na makusudi yeye aliyoyakusudia na kuyapanga tuyaishi. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Habari hii ninayoisoma sasa hivi inahusu kijana mmoja ambaye ni mtoto wa familia yenye watoto wawili, yaani wazazi wake waliwazaa wakiwa wawili, na watoto hawa wamekuwa vijana sasa. Yesu anatoa jambo hili kama mfano. Hatujajua kwamba Yesu alitolea mfano tukio halisi na familia halisi iliyowahi kuwepo, au alikuwa anatoa mfano tu kwa maana ya kufundishia watu. Vyovyote vile, Yesu alizungumza mfano wa familia hii, familia ambayo ilikuwa na wana wawili, ambayo baba yao yaonekana hakuwa maskini, alikuwa tajiri. Na baba huyu hakuwa na watoto tu peke yake wawili, alikuwa pia na watumishi ambao idadi yao Biblia haijawataja. Watoto walikuwa na nafasi yao katika familia, na vile vile watumishi nao walikuwa na nafasi yao katika familia. Sasa sifahamu, na ni jambo nimekuwa nikijiuliza kwa siku nyingi, sifahamu nini kilimpelekea kijana huyu mdogo kufikia maamuzi aliyoyafikia makubwa mawili. Uamuzi wa kwanza, kuamua kuomba baba yake amgawie sehemu inayomwangukia ya urithi katika wakati huo, nikiwa najua kwamba hata asingeomba, hatimaye baba yake alikuwa na utaratibu huo kwamba kwa vyovyote vile watoto wake wawili atawagawia kila moja sehemu yake ya mali, kwa sababu mwana akishakuwa mtu mzima ni mrithi, na akiwa bado ni mdogo bado hata hivyo ni mrithi, japokuwa Biblia inasema hana tofauti na mtumwa, kwa sababu mali zake zinawekwa chini ya mawakili. Lakini akiwa mkubwa anapewa mali zake, anarithi. Sasa kwa nini aliwaza kupewa mali zake wakati huu anaoziomba? Sijajua nini ni sababu ipi ilimpelekea. Lakini akafanya uamuzi wa pili. Baada ya kuzipata akaamua kuziuza, maana siamini kwamba mali zote zilikuwa ni fedha. Bila shaka kulikuwa ni nyingine ni mifugo, nyingine ni mashamba, na kama nyumbani kulikuwa na watumwa, pengine baadhi ya watumwa ameambiwa hawa watakuwa wa kwako, na vitu vingine vyote vilivyokuwepo zikiwemo na fedha kama zilikuwepo. Lakini yeye akaamua kubadilisha vitu vyake vyote kuwa fedha ili iwe rahisi yeye kusafiri kwenda kuanza maisha mengine mbali na nyumbani. Biblia inapaita nchi ya mbali. Yesu anapaita hapo mahali alipoenda kijana huyu na fedha zake, baada ya kuconvert vitu vyake vyote, mali zake zote alizopewa na baba, baada ya kuziconvert kuwa fedha, akaamua kusafiri na fedha zake, akaenda nchi ya mbali. Huko nchi ya mbali, Biblia inasema aliamua kuishi maisha ambayo ndiyo nayoita sio maisha Mungu alipanga aishi, au kwa lugha rahisi niliyokuwa nimeitumia, aliamua kuishi maisha ambayo sio hasa maisha yake. Akaamua kujiunganisha na watu wasio na maadili, kwa akawa mwasherati, akawa mtu wa anasa na akawa mwasherati. Hayo ndio maisha aliyoamua kuishi huko nchi ya mbali. Na kwa sababu huko nchi ya mbali sio kwao, bado yeye alikuwa na kazi ya kutumia tu bila kuingiza. Hatimaye kwa sababu ni mtu anatumia bila kuingiza, fedha zile ziliisha, ambao tafsiri yake ni kwamba mali zake zote ziliisha, maana zote alishazibadilisha kuwa fedha, ziliisha zote. Sasa akaanza kwa muhitaji, na bahati mbaya kipindi hicho hicho zimeisha, njaa kubwa ikaingia kwenye hiyo nchi ya mbali. Wakati huo kila mtu ana mahitaji, lakini angalau kila mtu yuko kwao, anaweza kutafuta jitihada hizi na zile, akabahatisha kusurvive, kuishi. Huyu sio kwao, ni mgeni na fedha zimekwisha, kwa kaamua kutafuta kibarua. Akapata mtu mmoja wa nchi ile, mfugaji wa nguruwe, akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe, kutunza nguruwe. Na huko katika maisha kutunza nguruwe, akaamua kutokumlipa. Maana yake hana mshahara. Angekuwa na mshahara asingekuwa na kula maganda wanayokula nguruwe. Ni kwa sababu alikuwa hana mshahara. Lakini pia akaamua kumnyima hata chakula tu cha kumpakulia kwenye sahani na kumpa. Akawa pia anafanya kazi, hana mshahara, lakini pia hata chakula cha kupakulia kwenye sahani nacho pia hapati. Kwa akaamua chakula cha nguruwe kinapatikana, lakini cha mfanyakazi anayelisha nguruwe hakipatikani. Kwa mfanyakazi na nguruwe wote wakapewa chakula cha aina moja, wale pamoja. Hakuambiwa hivyo, lakini ilikuwa ndio tafsiri yake ya mfugaji huo, kuleta chakula cha nguruwe asilete chakula cha mfanyakazi. Tafsiri yake alikuwa anamaanisha wewe na nguruwe mtakuwa mnakula pamoja. Na yeye akajiongeza, akaamua kuwa na kula pamoja na nguruwe, kwa sababu ndivyo mwajiri wake alivyokuwa amekusudia yeye ale pamoja na nguruwe. Hayo ni maisha ambayo si maisha yake. Na kuna watu wengi ambao tunasoma katika Biblia ambao waliishi maisha si yao, au mazingira yaliwapelekea kuishi maisha si yao, au kutamani kwao kuliwapa kuishi maisha si yao. Sina nafasi ya kutoa mifano kwa sababu ni mingi katika Biblia, lakini waweza kuangalia mtu anaitwa Samsoni. Alizaliwa mnadhiri wa Mungu, lakini wakati fulani kwa sababu ambazo bila shaka hazikuwa za kimungu, akaamua kuishi maisha si yake, kaamua kupenda wanawake, na bahati mbaya wa Kifilisti. Nyuma yake kulikuwa na agenda ya Mungu kwamba atapiga Wafilisti kwa njia ile, lakini pia alipitiliza, akaamua kwenda maisha si yake. Alikuwa na maisha yake, maisha yake yalikuwa kwenye unadhiri wa Mungu, na unadhiri wake, nguvu yake ilikuwa kwenye agano la nywele. Maisha yasiyo yake aliyoamua kuishi yakasababisha akatoa siri ya nywele. Kwa hiyo hapo ndipo shetani alipomwingiza kwenye maisha si yake, akaishi maisha ya kifungo, maisha ambayo ni ya kutumikia Wafilisti. Anasaga ngano ya Wafilisti, apende asipende. Hayo sio maisha Mungu alimkusudia. Yalimpata kwa sababu alijiingiza kwenye uasherati, na kupitia uasherati huo akapoteza maadili ya kimungu na miiko ya kimungu ambayo Mungu aliweka juu ya maisha yake, ambayo ndiyo agano la utumishi wake na la huduma yake mbele za Mungu. Alipoipoteza ile, akaishi maisha si yake, mtumwa wa Wafilisti. Hayo hayakuwa maisha yake, wala haukuwa mpango wa Mungu Samsoni awe mtumwa wa Wafilisti. Musa naye kadhalika, yeye yalikuwa ni mazingira. Alizaliwa kipindi ambacho mfalme wa wakati wa Misri amesema vijana wa kiume wanaozaliwa wa Kiebrania wauawe, na akazaliwa kipindi hicho. Wazazi wake kwa sababu ya akili ya kimungu na mpango wa Mungu juu ya kijana yule wakamficha, na baadaye wakampeleka karibu na mto kumficha huko. Binti Farao kampata, akamchukua, kaenda kumfanya mtoto wake, kakulia kwa Farao.
Maisha yale ilikuwa ni njia ya Mungu kumlinda awe salama, lakini hayakuwa pia maisha yake hasa. Lakini mwisho alipokuwa mtu mzima akagundua naishi maisha si yangu. Akagundua maisha ninayoishi si yangu. Ndio maana Biblia inasema alipokuwa mtu mzima akaamua kukataa kuwa mwana wa binti Farao, akaamua kwenda kuji-identify, kujitambulisha na kujishikamanisha na watu wake wa Ebrania ambao wakati huo walikuwa ni watumwa. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka kusema hivi ndugu zangu, ya kwamba leo hata sasa, kwa mifano michache niliyoitoa ya watu wanaoishi maisha si yao, walioishi maisha si yao nyakati za Biblia, hata sasa wapo watu wanaishi maisha si yao. Shetani au mazingira yameingiza kwa maisha si yao, lakini iko nafasi ya Mungu kukurudisha tena kwenye maisha ambayo ni ya kwako. Kuna watu wanaishi maisha hayana furaha, lakini si kwa sababu wasingeishi maisha yenye furaha. Wameamua kutoishi maisha yenye furaha kwa sababu wamejiingiza kwenye kutopatana na watu na wakatengeneza kisasi. Akiona mtu anasema sitamsalimia huyu mtu, hatuelewani, simsalimii. Anakosa hata ujasiri, hata mahali angeenda kupata msaada, kama anapata msaada kwa mtu huyo, na pengine katika mazingira alivyo ni mtu huyo tu alikuwa na fursa ya kumsaidia, lakini kitu alichokwisha kukijenga moyoni kinamkosesha ujasiri wa kwenda kupata msaada kwa mtu. Wakati mwingine anakosa hata uhuru. Naweza kukutana na mtu akabadili njia. Huo ni utumwa, ni utumwa tu ambao mtu anajiweka kwa sababu ameamua kuishi maisha siyo ya kwake. Wakati mwingine mtu mwingine anajiweka kwenye mazingira ambayo anaishi maisha Mungu hapendi, maisha yale ambayo yanamfanya anapoteza vitu vingi. Wengine wanajilaumu, anapata fedha, lakini kwa sababu ndani mwake kuna hali ya kuishi maisha si Mungu aliyokusudia, anazitumia, analewa mpaka hawezi kujua atumie kiasi gani na asitumie kiasi gani. Anaongea maneno ambayo hawezi kujipimia, aishi aongee yapi na asiongee yapi. Anatenda vitendo ambavyo hawezi kujipimia, kwa sababu ameamua kuzifanya kazi zake, akili zake kwa muda fulani zikose utimamu, kwa anaweza kutenda vitendo ambavyo baadaye watu wakimwambia anajuta kwa nini alivitenda, anajuta kwa nini ameongea, na mengine yamewapa hasara. Kuna watu kwa sababu ya maisha ya namna hiyo wamepoteza mahusiano na watu waliokuwa wa muhimu sana na wa maana kwao, na kwa kukosa watu wale waliokuwa muhimu, wengine ni wenzi wao wa ndoa, kwa sababu ya maisha ya namna hiyo yasiyokuwa halisi, ambao sio Mungu aliyopanga waishi, wamewapoteza wenzi wao, wake zao wamewapoteza, waume zao wamewapoteza. Wakati mwingine familia yake ya karibu ameipoteza. Wengine wamepoteza hata ajira zao na kazi zao. Wengine wamepoteza mahusiano na wanaofanya kazi pamoja nao, na watu wengine wangekuwa wateja wao kwenye biashara zao, kwa sababu walijiingiza kwenye maisha ambayo si yao. Ni shetani amewaingiza au tamaa zimewaingiza, wameishi hivyo. Lakini iko neema ya Mungu ambayo ukiamua kurejea katika maisha Mungu amekukusudia, unaweza ukarejesha vile ambavyo vinaharibika kwa sababu maisha si yako. Kuna watu waliamua kuishi hata shetani awapeleke wapi, namna gani, mazingira yawapelekeje, walikataa kuishi maisha siyo yao. Mmoja nimeshamsema Musa, lakini Paulo na Sila pia waliingizwa kwenye gereza wakafungwa kwa sababu ya Injili. Wangeweza kuishi maisha ya huzuni kama wengine wameamua kuishi maisha tu ya uchungu, ya kutokusamehe. Wanadhani nayo ni halali kwa sababu ya kosa waliotendewa, lakini wao ndio wamekuwa watumwa kuliko hata yule watendea kosa.
Kuishi maisha umejaa uchungu, umejaa kutokusamehe, umejaa kutokusalimia, umevunja mahusiano, huwezi kucheka na watu. Wengine wanaishi maisha ya kiburi, hawezi kuchangamana na watu, hata katika mazingira ambayo kule kuchangamana kungewapa manufaa fulani, lakini amejiweka kundi fulani la daraja fulani. Kuna watu akiwaona moyo wake unachefuka, lakini kuna nyakati anaweza kuwahitaji, na akiwahitaji atakosa ujasiri, kwa sababu kuna wakati aliwapuuza. Yote hayo si maisha halisi, wala si maisha Mungu anapenda. Kuna maisha ambayo Mungu amekukusudia, maisha ambayo yatakupa furaha, yatakupa amani, yatakupa changamko la moyo, yatakupa kibali kwa watu, yatakupa heshima mbele za watu na mbele za jamii. Jina la Yesu libarikiwe. Ukiamua kuishi. Paulo na Sila wakawekwa gerezani. Wangekuwa na sababu ya kuhuzunika kama wengine, wangekuwa na sababu ya kuwa ya kukaa wanalia machozi muda wote na kujaa masikitiko na uchungu mioyoni mwao, kwa sababu hawakufungwa kihalali, walikuwa wameonewa, lakini walikataa hiyo, wakaamua kuimba nyimbo. Maisha yao ni furaha katika Bwana, na furaha ya Bwana ndiyo nguvu zao. Wakaamua bila kujalisha mapito, bila kujalisha hali iliyomo na mikatare tuliyofungwa na minyororo, furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Wakaamua kuimba nyimbo za kumsifu Mungu. Wamekuwa kwenye vita vikali vya mashindano ya nafsi, tuhuzunike tufurahi, tuimbe tusikitike. Wakaamua kutotoa nafasi kwa masikitiko na kwa huzuni, wakaamua kutoa nafasi kwa furaha na nyimbo. Walipotoa nafasi kwa furaha na nyimbo, Mungu aliingilia kati, akawapa maisha ya uhuru, akalifungua gereza na akawatoa katika gereza. Yusufu pia, wale mnajua habari ya Yusufu, Yusufu alikuwa ni mtu ambaye aliondolewa kwenye familia yake, akatengwa na familia yake. Haikutosha, akafanywa kuwa mtumwa. Si tu ametengwa na familia, ameuzwa kama bidhaa na kufanywa kuwa mtumwa. Alipofika kule akakataa kuishi maisha ya nafsi iliyoinama, maisha ya nafsi ambayo siku zote ni huzuni ya kukumbuka nyumbani na kuwaza waliomtoa nyumbani kwao na kuwaza kisasi na chuki na kuwaza uduni wa maisha ya utumwa. Akaamua kuchangamka, akaishi katika mentality, katika kasumba inayomfanya ajione kama amefika nyumbani. Akaanza kujiadjust fikira zake, akajisikia nyumbani, kaanza kufanya kazi za kwake ambazo kwa wengine ni za kitumwa, yeye akazifanya kama kazi za nyumbani za mwana anayefanya kazi nyumbani kwao. Akazipenda, akafanya vizuri, na kila alipofanya vizuri zikafanikiwa, mpaka yule mtu aliyemnunua akamwona huyu kijana ana Mungu, anavyofanya kazi, changamko la moyo wake, namna alivyo si wa kawaida. Haishi kitumwa, anaishi kama mwana, anatenda kama mwana. Amekataa maisha ya utumwa, japo kuwa mazingira mpeleka kwenye utumwa, lakini amekataa kuingiza kwenye kasumba ya akili yake akili ya kitumwa. Ameikataa na hakuipa nafasi kutawala maisha yake wala kumiliki. Hatimaye akapewa nafasi ya kuwa mkubwa ndani ya ile familia. Aliposingiziwa hakuishi kama aliyosingiziwa, alifungwa gerezani akaishi kama mtu huru. Akili yake, utendaji wake, uongeaji wake ni kama mtu huru, japo yuko gerezani, mpaka mkuu wa gereza akampenda, akampa kiongozi kwa kiongozi wa wafungwa wengine. Haikutosha, baada ya hapo Mungu akamkutanisha na watu ambao baadaye wafanya kwa njia ya kumtoa, na hatimaye akaenda kwa mtawala Misri. Na baadaye alikataa chuki, alikataa visasi. Mungu akaleta ndugu zake, akawatendea mema badala ya mabaya, akawafariji wao walipojisikia hatia, yeye akawafariji, akawapa Ujasiri wa kujitambua kwamba hawana adhabu mbele yao inayowangoja. Alikwisha kuwasamehe. Yeye wakati mambo yanatokea aliona mpango wa Mungu zaidi kuliko mpango wa shetani. Aliona maisha mema zaidi kuliko maisha mabaya. Aliona kitu chema zaidi kuliko ubaya. Na hayo ndio maisha Mungu anataka. Usijiweke kwenye vifungo vya maisha yasiyokuwa ya kwako. Mungu amekukusudia maisha ya furaha, ya amani. Shetani amekuingiza kwenye maeneo ambayo hata sasa una huzuni, huwezi kupata changamko. Kuna watu huwezi kuwaona ukafurahi, ukiwaona moyo unachafuka. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Kuna huzuni haiondoki kusoma hali ulipojikuta. Kataa hiyo hali kwa jina la Yesu. Mungu hajakubali uishi maisha hayo. Kuna uchungu hautaki kuondoka, uondoe leo kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu hakukusudia uishi maisha ya uchungu. Mungu amekukusudia maisha ya furaha, ya amani. Mungu ninayemtumikia akubariki asubuhi ya leo. Nenda kwenye kazi zako kwa changamko la moyo, utafanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Baba yangu, naomba niseme asante kwa sababu watu wote ambao wamenisikia katika asubuhi ya leo, na neema ya Mungu ambayo najua ya kwamba iko juu yao, ambao ndio maana nimeleta ujumbe wa asubuhi ya leo. Inataka kubadilisha maisha ya watu ambao shetani anaweka kwenye vifungo, yapeleke katika maisha yaliyo na uhuru kamili sasa, na kuondoa viliofunga mioyo yao, ikapate kufunguliwa, wakapate kuwa na uhuru kamili wa maisha yao, maana hiyo ndiyo njia ya kufanikiwa kwao. Nami nawabariki kwa maombi haya katika jina la Yesu, amen.